Mambo vipi mwanafamilia wa channel yetu hii ya Makala Simulizi? Karibu sana katika sehemu ya pili ya simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Kijiji Kilicholaaniwa. Msikilizaji, nakukaribisha sana ili tuweze kwenda pamoja katika simulizi hii ambayo inatoka kwenye mikono ya Amza Story. Namba yake ya simu ni ile ile 076555 5641. Karibu sana, twende sambamba tuweze kuendeleza na safari yetu hii ya simulizi yetu hii, tujue ni wapi ambapo simulizi hii inaelekea. Bana, mimi nisikupotezee muda, tutaanzia mahali ambapo tulipoishia katika sehemu ya kwanza na hatimaye tutaendelea katika sehemu hii ya pili. Karibu sana, twende pamoja. Ghafla Zahora alijikuta akiwa na kisu mkononi, mikono yake ikiwa imelowa damu. Aliangalia chini. Upendo naye wakati ule alikuwa amelala mbele yake, kifua chake kikiwa kimechomwa na kisu kile. Macho yake yalikuwa wazi, macho yalikuwa yakimkodolea kwa masikitiko na hofu kubwa sana. Alitaka kupiga kelele, lakini sauti yake haikutoka kabisa. Sauti nzito yenye mwangwi ilianza sasa kuzunguka kichwani mwake. Sauti ya Bilugumi. Sauti ya Bilugumi iliendelea kuzunguka tena katika kichwa chake. Huwezi kuukwepa ukweli Zahoro. Laana ni yako sasa. Huwezi kuukwepa ukweli Zahoro. Laana ni yako sasa. Huwezi kuukwepa ukweli Zahoro. Laana ni yako sasa. Aliangalia mikono yake tena. Damu ilizidi kububujika. Upendo alinyanyua mkono wake dhaifu, akajaribu kumgusa, lakini akayeyuka na kugeuka kuwa moshi mweusi. Kijiji kizima kiliwaka moto, sauti za vilio zikiwa zimezingira mazingira yale. Akakimbia, lakini popote alipogeuka miili ilikuwa ikimzunguka. Kwa mshangao sana aliona sura ya baba yake katika maiti. Katika maiti ambazo zilizokuwa pale, aliona sura ya baba yake. Baba yake alifumbua macho, akamkazia Zahoro kwa majonzi. Umechelewa mwanangu. Umechelewa mwanangu. Zahoro alipiga kelele na kuamka kwa nguvu, mwili wake ukiwa umetapakaa jasho. Aliamka katika usingizi. Alipumua kwa kasi, macho yake yakizunguka chumba kile cha giza. Kibatari bado kilikuwa kinawaka kwa utulivu kabisa. Upendo alikuwa amelala pale pale, pumzi yake ikiwa tulivu kabisa. Aliweka mkono wake kifuani, akihisi moyo wake ukidunda kwa nguvu sana. Ndoto hiyo ilikuwa halisi mno, na sauti ya Bilugumi bado ilionekana kunong'oneza kichwani mwake. Mambo gani haya jamani? Akiwa bado na mwoga, woga ukiwa bado umemtanda, alijisogeza karibu na Upendo. Alikuwa akihakikisha kama Upendo yuko salama au la. Hali ilikuwa ni shwari kabisa.
Asubuhi ilipofika, nuru dhaifu ya alfajiri ilianza kupenyeza kupitia nyufa za kuta zilizokuwa zimechakaa. Zahoro alifumbua macho yake, na ilikuwa ni kwa tahadhari kubwa sana kutokana na woga aliyokuwa nao. Bado akiwa na kumbukumbu ya ndoto ya kutisha aliyoiota usiku uliopita. Aligeuza kichwa kumtazama Upendo. Upendo ambaye bado muda ule alikuwa amelala. Uso wake ukiwa na utulivu wa kinafiki, utulivu wa mtu ambaye aliyekumbwa na machovu ya dunia. Alisimama taratibu, akanyoosha viungo vyake vilivyokuwa vimechoka. Kibatari kilikuwa kimezimika na upepo wa asubuhi ulivuma polepole. Asubuhi alishtuka. Alipostuka tu kidogo na hatimaye akafumbua macho yake. Kisha akamtazama Zahoro kwa macho yaliyokuwa yamejaa swali. Ni asubuhi, Zahoro alisema kwa sauti ya upole kabisa. Tunapaswa kutoka hapa na kutafuta mahali salama. Upendo alikaa sawa, akivuta pumzi ndefu sana, asijue ni nini cha kufanya muda ule. Hali ya kijiji ilikuwa kimya mno, kimya cha kutisha kilichoashiria kuwa hakuna kilichoisha. Walijiandaa kwa tahadhari, wakafungua mlango taratibu na kuchungulia nje. Damu iliyokuwa imekauka ilipamba ardhi na upepo mdogo ulisomba majani makavu. Hakukuwa na ishara ya maisha, lakini walijua kuwa habari bado ilikuwepo. Ni habari ya hatari kubwa sana katika kijiji kile. Twende, Zahoro alisema, na hatimaye akimshika mkono Upendo kwa upole. Wakatoka nje kwa umakini mkubwa sana, nyayo zao zikipita juu ya ardhi iliyokuwa imejaa alama za machafuko. Hatua kwa hatua walitafuta mahali pa kuelekea, mioyo yao ikiwa mizito kwa hofu ambayo isiyosemekana kabisa. Walikuwa kimya, kimya kama sehemu ambayo iliyopitiwa na vita kisha kila mtu akafa. Ardhi ilikuwa imejaa damu na maiti tupu kila mahali. Upendo alikuwa mwenye hofu kila alipokutana na maiti. Hapakuwa na kiumbe chochote ambacho kilichokuwa kikitembea juu ya ardhi ile katika kijiji cha Nzena. Upepo ulikuwa umetulia sana. Walipiga hatua zao taratibu huku wakiangalia kila upande kwa tahadhari kubwa sana. Upendo alikuwa akitetemeka. Zahoro alikuwa ameuvaa wanaume kwa kuwa jasiri sana, huku akiwa yeye ndiye mwongoza njia, akiwa anamuongoza Upendo kutafuta msaada zaidi. Wakati ule ule wakiwa wanaendelea kutafuta kutembea kwa umakini mkubwa sana, ghafla Zahoro alisimama. Upendo aliyekuwa nyuma ya Zahoro pia alisimama. Hakuwa na cha kufanya zaidi ya kusikiliza tu ambacho atakachoongea Zahoro. Upendo hakujua ni kwa nini Zahoro alikuwa amesimama. Alikuwa akimtazama kwa nyuma bila kusema chochote kile. Zahoro alikuwa akiangaza macho yake kwa umakini. Mara upepo wa ajabu ulianza tena kuvuma. Majani kidogo na vumbi vilianza kujiumba na taratibu kabisa mfano wa kimbunga kidogo. Zahoro akamgeukia Upendo. Alipomgeukia sasa alimtaka kwamba aseme chochote, asiseme kitu chochote kile, kwa sababu palikuwa na dalili ya uwepo wa mzimu wa Bibi Lugumi. Unajua msikilizaji, kwa upande wa kijana Zahoro tayari alikuwa amepata uzoefu kuhusiana na mzimu wa Bibi Lugumi, kwa sababu yeye ndio wa kwanza kabisa kuota ile ndoto ambayo ilikuwa ina ukweli kuhusiana na Bibi Lugumi. Kwa hivyo hata kitendo cha upepo ule kuanza kuvuma kilikuwa kimempa taarifa kabisa kwamba Huyo ni Bibi Lugumi na si kitu kingine. Sasa mara pale walianza kuisikia sauti ya ajabu ya Bibi Lugumi. Sauti hiyo ilikuwa ikisikika kutokea mbali sana, lakini taratibu ilianza kufika mahali walipo. Zahoro akamwambia Upendo azibe masikio yake, halafu taratibu akasogea na kujificha nyuma ya mti mmoja mahali ambapo palikuwa na migomba. Msikilizaji, upepo ulikuwa unaongezeka taratibu. Walikuwa macho kutazama ni kitu gani ambacho kingetokea. Upepo ulizidi kuvuma huku sauti ya Bibi Lugumi ikiwa inapaa. Upendo alikuwa akitetemeka kwa hofu na mashaka. Wasiwasi ulikuwa ukimwendesha kwa kiasi kikubwa sana. Hakuna aliyejua ni nini kingetokea hapo. Taratibu taratibu ule upepo ulipungua. Vumbi lilikuwa limetapakaa kutokana na upepo ule wa ajabu, kisha hali ya hewa ilibadilika na kuwa shwari kabisa. Kivuli kirefu kilionekana. Hata Zahoro alianza kuingiwa na hofu mno. Alimshikilia vizuri Upendo huku akimpa ishara ya kumtaka asipige kelele yoyote ile, na hii ni kwa sababu alionekana kutetemeka, hivyo angeweza kumpiga kelele za hofu. Msikilizaji, kivuli hicho kilikuwa ni cha kiumbe cha ajabu kabisa. Kilikuwa ni kivuli cha kiumbe wa ajabu sana ambacho lilikuwa ni taswira ya binadamu wa kutisha. Ni binadamu ambaye aliyechongoka pua mithili ya mzimu wa ajabu. Alikuwa na macho makali yenye kuwaka sana kama taa nyekundu yenye mionzi mikali sana. Hali ya kutetemeka iliendelea kwa Upendo na Zahoro. Hawakuwahi kushuhudia kiumbe cha kutisha kiasi kile. Pumzi za Upendo zilikuwa zinaingiana kutoka kwa kasi sana, huku mapango, yani akili yake kwenye kichwa chake ikiwa kama mtu ambaye aliyefukiwa, aliyejificha ndani ya pango, huku akisikia mirindimo ya hatari nje. Aliendelea kupumua kwa kasi sana, na mapigo yake ya moyo wake yakidunda kwa kasi kama ngoma. Zahoro akageuka na kumtazama Upendo, kisha akamwambia kwa sauti ya kunong'oneza ambayo ilionyesha kabisa kwamba ilikuwa imejawa na hofu, Upendo, usipige kelele, tuondoke taratibu, usipige kelele, Upendo. Upendo akaitikia kwa kutumia kichwa, midomo yake ikiwa inatetemeka, huku chozi likiwa linamtoka mwili mzima. Polepole kwa tahadhari kubwa, Zahoro sasa alikuwa ni wa kwanza kusimama. Kisha Upendo akafuatia, huku ule mti ukiwa umewakinga na kile kiumbe cha ajabu ambacho kilichokuwa kimesimama kwa hisia ya kuhisi uwepo wa binadamu hapo. Zahoro sasa akamwongoza Upendo kuondoka hapo, huku akikwepa sauti yoyote ya mkanganyiko ambayo ingeweza kufika masikioni mwao. Walianza sasa kutembea taratibu eneo hilo ambalo lililokuwa lina majani makavu. Taratibu waliendelea kupiga hatua, lakini ghafla simu ya Zahoro ilianza kuita tena. Ile sauti ikasikika sasa. Na hatimaye sasa ile sauti ya kuita simu baada ya kusikika kwenye eneo lile ilikistua kile kiumbe cha ajabu, kisha kikageuka na kutazama uelekeo wa sauti ya simu. Zahoro aligeuka taratibu nyuma, akakiona kiumbe kile kikiwa kinamtazama. Tukimbie, tukimbie, alisema Zahoro, na hatimaye wakaanza sasa kukimbia ili kujiokoa kutoka kwa kiumbe kile cha ajabu. Kadiri walivyokuwa wakikimbia kwa nguvu, ndivyo kile kiumbe sasa kilichokuwa kimeambatana na upepo mkali kilivyokuwa kinawakimbiza. Zahoro alihisi miguu yake ilikuwa imefungwa mota. Alikuwa anakimbia kuliko uwezo wake wa kawaida, Lakini kikwazo cha yeye kufika mbali zaidi kilikuwa ni Upendo ambaye alikuwa akikimbia kwa hofu bila mpangilio mzuri. Zahoro alijitahidi sana kukimbia pamoja na Upendo, lakini kiumbe kilikuwa kinawafikia kwa haraka zaidi. Hatimaye upepo mkali ulikuwa hatua moja kuwafikia na kuwasomba. Msikilizaji, upande wa nje sasa ya kijiji cha Nzena, mtu mmoja alisimama mbele ya waziri, wakati huo akitikisa kichwa chake huku akiwa ameshikilia simu mkononi. Waziri wa Maliasili na Malikale wakati huo akawa amesogea karibu pale akiwa anamtazama waziri. Akakuna shingo yake huku akiwa anabana taya lake kwa jazba. Sasa jioni ilikuwa tayari imeingia. Mpango kazi wa kugundua kijiji kile, kugundua jambo lolote kuhusiana na kijiji cha Nzena ulikuwa umekwama kwa siku hiyo. Simu ambayo iliyokuwa ikipigwa kwa mmoja wa watu walio ndani ya kijiji ilikuwa haipokelewi. Haikuwa rahisi kukiacha kijiji hicho kiende kwa utajiri mkubwa wa madini ambao uliokuwepo pale. Walikuwa tayari wameshajenga mahema kwa ajili ya makazi eneo hilo la pori. Waliamua kwamba wataweka kambi hapo mpaka waweze kujua ni nini kinachoendelea. Sasa giza lilipoingia liliwakuta wakiwa wanakunywa kahawa inayofuka mvuke. Redio sasa muda ule ilikuwa ikitoa baadhi ya taarifa ambazo masikioni mwa waziri zilikuwa zinatesa akili yake, akaamua kuizima. Maafisa waliomzunguka walijua ni kiasi gani alikuwa ametingwa. Siku iliyofuata serikali iliongeza watu zaidi ili kumsaidia waziri kazi, yaani kazi ya kufanya utafiti wa eneo la tukio hilo. Sio tu wataalamu kutoka Ganza, bali Afrika nzima pamoja na mataifa kadhaa ya huko Ulaya. Sayansi ilikataa kabisa kabisa kutoweka kwa kijiji hicho, lakini shahidi ambazo zilikuwa ni shahidi za mazingira, yaani ushuhuda uliokuwepo pale wa kimazingira, ikiwemo ramani pamoja na wakazi wa vijiji jirani, zilichangia sasa uzito wa jambo lenyewe. Yaani hata wale wote ambao waliokuja kutoka nje wakiwa wanakataa kwamba hakuna kijiji kilichopotea, kutokana na shuhuda za wanakijiji, ramani iliyokuwa imechorwa, aisee, ilibidi tu waendelee kuamini kwamba kijiji kimepotea, japokuwa walikuwa hawajui waseme ni namna gani kijiji kinaweza kupotea. Pamoja na uwepo wa sayansi, lakini nyuma ya pazia Waziri Majula Majula alikuwa akishirikiana na mganga ambaye aliyekuwa anamwamini sana, huku akiwa amepoteza imani na sayansi ya mazingira ambayo ilikuwa ikiendelea kuchunguza kupotea kwa kijiji cha Nzena. Hii ndio nchi ya Ganza katika kijiji cha Nzena, msikilizaji. Helikopta bwana zilizobeba maafisa ziliendelea kushuka eneo la tukio. Helikopta zote zilikuwa zikishuka maeneo ya jirani na kijiji cha Nzena, kwa sababu kijiji cha Nzena kulikuwa hakuna uwezekano wa kuingia mtu yeyote wala kutoka mpaka muda ule. Ulinzi ukazidi kuimarishwa, huku waandishi wa habari wakiwa wakizuiliwa kabisa kutoa taarifa yoyote ile inayohusu kupotea kwa kijiji hicho hadi pale serikali ya Ganza itakavyotoa mwelekeo wa uchunguzi. Waandishi wa habari walilalamika kutokuruhusiwa kurusha taarifa zile kwa sababu waliona ni taarifa ambazo zina mashiko kweli kweli, zingeweza kuwapa watazamaji wengi na walaji wengi sana wa taarifa zile. Lakini kwa bahati mbaya, serikali ya Ganza ilikataza kabisa kwamba hakuna taarifa hizo kusambazwa mpaka pale serikali itakapotoa mwelekeo. Sasa kwenye mitandao ya kijamii kama vile X, Facebook, Instagram, paliibuka hoja kuwa ulikuwa ni mpango wa serikali kutengeneza propaganda ili kuchukua madini na kuuza bila pesa yoyote kuingia serikalini. Lakini walio eneo la tukio waliishia kujishika vichwa vyao tu. Wanaharakati mbalimbali katika nchi hii ya Ganza Huko X walikuwa wakiongea kila jambo. Jumbe moja iliyokuwa imepostiwa katika mtandao wa X ilisema kabisa, kwa kweli hii nchi ina vituko sana. Yaani kabisa serikali imeamua kudanganya umma ili iweze kuchukua madini yote yale na kuyauza ili wagawane mafedha kibao wawe mabilionea, huku wananchi wake wakiendelea kupata tabu tu, ikiwa hata matundu ya vyoo kwenye shule zetu bado ni tatizo. Kweli serikali hii, wananchi tuamkeni. Hakuna kijiji kinachoweza kupotea. Ilikuwa ni moja ya jumbe iliyokuwa imeandikwa katika mtandao wa X. Mtu pekee ambaye alibeba matumaini yao alikuwa ni Zahoro. Lakini simu ya Zahoro ilikuwa haipokelewi tena. Hisia zao ziliwaambia pengine sasa mtu huyo alikuwa tayari ameshafariki dunia. Hawakuwa na uwezo tena wa kupata taarifa kutoka ndani ya kijiji kisichoonekana. Ndani ya kijiji cha Nzena, msikilizaji, kule ndani sasa mambo yalikuwa bado ni moto. Ilikuwa ni sauti ya kugugumia ya Zahoro. Alijikuta ndani ya shimo lenye giza. Giza nene kweli kweli, kiasi kwamba hakupata nafasi ya kuona chochote akiwa ndani ya giza lile. Palikuwa kimya kuliko kawaida. Harufu ya uozo ilikuwa ikipenyeza pua yake ndogo iliyokuwa imechongoka. Alijiinua na kuketi chini. Kwa mbali alianza kusikia sauti ya utiririko wa maji. Aliamua kufuata hisia pamoja na sauti hiyo pasipo kuona mbele. Kila alivyojaribu kupiga hatua, aliona inawezekana kuifikia sauti hiyo. Hakujua Upendo alikuwa wapi kwa wakati ule. Kichwa kilikuwa kinamuuma kweli kweli. Akakumbuka kwamba kilichokuwa kimetokea wakati wanakimbizwa na kile kiumbe cha ajabu. Alikumbuka ni kitu gani ambacho kilichokuwa kimetokea muda ule. Alitumbukia ndani ya shimo hilo kabla hajanaswa na kile kiumbe cha ajabu. Picha halisi ilikuwa kichwani pake. Akajikuta sasa akiwa na shauku ya kumtafuta na kutaka kujua alipo Upendo. Alianza kumuita kwa sauti ya chini ambayo iliyokuwa imejaa tahadhari kubwa sana katikati ya giza nene. Upendo! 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 Hapakuwa na mwitikio wowote ule. Kimya kilizidi kutawala. Alijihisi kuwa peke yake ndani ya shimo hilo lililokuwa limejaa giza. Shimo lililokuwa limechimbwa kuelekea mbele mithili ya handaki vile. Alipoona ukimya, alijaribu kuita tena, lakini ukimya ukaendelea tena. Aliwaza tofauti. Baada ya kuona ukimya ndio ulikuwa ukimwitikia, aliamua kwenda mbele kufuata mtiririko wa maji aliyokuwa akiusikia mbele. Alitembea taratibu akipapasa papasa kila kona ya shimo hilo ili kuhakikisha kwamba anafikia lengo lake, huku kitendawili kikubwa sana kikiwa kichwani pake kilikuwa kikiwaza kama ataweza kutoka nje ya kijiji cha Nzena akiwa salama. Zahoro alikuwa katika wakati mgumu sana. Alikuwa amechoka kwa njaa kali na kiu ya maji. Alihisi koo lake likiwa limekauka huku akiwa sasa analia pia kwa machozi ambayo asijue analia kitu gani. Koo lilikuwa limekauka huku akikiri kuwa mwili wake ulianza kuwa dhaifu sana. Hakukata tamaa, alizidi kwenda mbele bila kuchoka. Shimo lilikuwa na kona nyingi huko ndani, kila mahali alijaribu kutembea, na ukimya ulikuwa ukiongezeka kila alivyokuwa akiendelea kusonga mbele. Kitu pekee alichokuwa kikisikia ni sauti ya maji yaliyokuwa yanatiririka katika shimo lile asilojua hata linafananaje. Alitembea kwa hatua nyingi za kuhesabu hadi pale alipoanza sasa kuhisi mwanga machoni pake. Hata sauti ya kutiririka kwa maji ilikuwa ikisikika kwa ukaribu zaidi. Alianza kupepesa macho yake ili aweze kuona mbele zaidi. Angalau alianza kuona ni wapi alipotoka na wapi anakoelekea. Alijikuta akiwa amesimama mwisho wa shimo hilo. Mbele yake palikuwa na korongo kubwa sana lililokuwa linatiririsha maji likiwa limepambwa kwa mawe makubwa na miamba mizito. Hakuweza kuangalia chini kwa jinsi ambavyo palikuwa mbali. Aliogopa kwamba angehisi kizunguzungu na pengine angedondoka. Hapakuwa na dalili ya yeye kutoka eneo hilo hatari ambalo palikuwa na njia. Aisee, msikilizaji, mambo yalikuwa ni hatari sana kwa kijana Zahoro wakati ule. Aliogopa sana kwamba anawezaje kutoka maeneo yale ambapo hapakuwa na dalili yoyote ya kutoka eneo hilo hatari ambalo halikuwa na njia yoyote tena zaidi ya kurudi alipotoka. Alijikuta chozi likiwa linambubujika tena kwa mara nyingine. Zahoro aliketi chini kwa kukata tamaa, kisha alijinamia huku akitiririsha chozi lake. Kushuka kule chini ilikuwa haiwezekani kwenda chini. Ilikuwa ni haiwezekani kabisa, sababu palikuwa na umbali mrefu hatari zaidi. Akiwaza habari ya kurudi mahali alipotoka, aliogopa pengine anaweza akakumbana na lile giza kubwa tena alilokuwa anakumbana nalo wakati anakuja. Zahoro alilia kwa uchungu asijue anafanya nini. Alikuwa amekata tamaa ya kuendelea kuishi. Alikumbuka mambo mengi sana yaliyopita kwenye maisha yake. Wakati mzuri alioishi na baba yake kabla ya kijiji chao kukumbwa na laana. Aliwakumbuka marafiki zake, mandhari nzuri ya kijiji cha Nzena ambacho sasa kinateketea kabisa. Hapakuwa na mtu pembeni yake tena. Alihisi upweke ulioambatana na hofu isiyomithilika. Mapigo ya moyo wake yalitoa ishara kuwa hapakuwa na tumaini la uhai wake. Akajiuliza, kwa nini naendelea kuishi kwenye ulimwengu wa giza? Kwa nini naendelea kuishi katika ulimwengu wa giza namna hii? Sijui kinachoendelea. Ilikuwa ni sauti kuu ambayo iliyopita kwenye akili yake. Nafsi yake ikamwambia kuwa ni bora kufa kuliko kusubiria kifo cha mateso hapo mbeleni. Maskini Zahoro bana aliona ni bora ajitupe korongoni ili akafie huko kuliko kufa taratibu kwa njaa na hofu ya kiu. Alipomaliza kutafakari, alisimama kisha alisogea karibu na mdomo wa korongo lile lililokuwa kubwa sana. Alisogea karibu pale na mdomo wa korongo ambao ulikuwa sasa ukimnongoneza kuwa ajitupe sasa afie humo ndani. Sauti ya kumnongoneza kwamba ajitupe afie mle ndani iliyokuwa inapita katika fikra zake ilizidi kuchochea, na yeye akiwaza kwamba anapaswa afanye hivyo. Alivuta hewa nyingi ili kuweza kujiweka sawa na hatimaye akafumba macho tayari kwa kujitosa korongoni. Mara alianza kusikia sauti kubwa ikija upande wake. Sauti hiyo ilimshtua huku masikio yake yakiisikiliza kwa makini sana. Alipofumbua macho, alikuwa amepata jibu kuwa ilikuwa ni sauti ya mashine. Moja kwa moja alijua kuwa huenda alishafika nje ya kijiji cha Nzena. Alitabasamu huku chozi likianza kumtoka Na lilikuwa likimtoka kwa uchungu na hamu ya kutoka salama katika kijiji cha Nzena. Macho yake yalimuonesha uhalisia wa alichokisikia. Ilikuwa ni sauti ya helikopta ya kijeshi ambayo iliyokuwa imebeba watafiti waliokuwa wakiendelea kukichunguza kijiji kilichopotea, kijiji cha Nzena. Helikopta hiyo ilikuwa mbali kiasi cha mita 200 hivi, lakini ilikuwa ikisogea taratibu taratibu kabisa kuelekea mahali alipo. Zahoro bwana akapaza sauti yake huku akinyoosha mikono yake akiomba msaada. Alipunga mikono yake. Mmoja wa watafiti alimuona Zahoro. Akamwambia rubani asogeze helikopta hiyo karibu na korongo ili waone zaidi kama alikuwa ni mtu au la. Msikilizaji, kadiri walivyosogea walishangaa kumuona mtu. Chozi lilikuwa likimbubujika Zahoro. Helikopta ilikuwa imeshafika mbele yake. Akapiga goti huku akiwa analia kwa uchungu na furaha. Wale watafiti walihitaji kumsaidia Zahoro, wakiamini kwamba anaweza kuwa miongoni mwa wahanga wa kijiji cha Nzena. Walisogeza zaidi helikopta yao mpaka mahali alipokuwa Zahoro, na mmoja akajaribu kumwambia Zahoro kwa sauti ya juu kuwa ajiandae kurukia kwenye helikopta. Sasa wakaisogeza zaidi ili iwe rahisi kwake kuingia ndani ya helikopta. Ghafla upepo mkubwa ukaanza kuvuma na kusababisha rubani ashindwe kuimudu helikopta. Upepo ukaishinikiza helikopta ianguke, lakini rubani alikuwa akipambana sana kuhakikisha kwamba wanaondoka hapo haraka sana. Tumaini lilianza kufifia kwa kijana Zahoro. Alikuwa akiushuhudia upepo katili sana ukishinikiza kwa nguvu sana helikopta hiyo. Alijua upepo huo haukuwa wa kawaida, ulikuwa ni upepo wa ajabu kabisa. Sauti ya Bibi Lugumi ilianza kusikika na kuzima kabisa ndoto za Zahoro. Helikopta ilianza kuyumba, kisha iliangukia korongoni na kuwaka moto pale pale. Hapakuwa na msaada tena kwa Zahoro, lakini alitambua kuwa alikuwa ameshafika nje ya kijiji cha Nzena. Shimo hilo ilikuwa ndiyo njia ya kuondoka kijijini kwenye kijiji hicho. Taswira ya sura ya Bibi Lugumi ilionekana katikati ya upepo huo. Bibi Lugumi hakutaka mtu yeyote atoke kijijini hapo. Zahoro alianza kutetemeka huku akirudi nyuma. Alikuwa amejawa na mashaka huku akiushuhudia upepo huo ukianza kumfuata taratibu. Alianza kukimbia kuelekea ndani zaidi ya shimo hilo, shimo ambalo lililokuwa na giza nene. Alikimbia bila kuona mbele huku akiushika ule mwili wake kwa woga sana akiwa anaendelea kutetemeka. Aliendelea kusogea huku akiwa amejikunyata, na wakati huo huo alikuwa akiusikia upepo ukivuma nyuma yake. Aliendelea kukimbia kwa kasi huku akijigonga gonga huku na kule kutokana na giza nene lililokuwa ndani ya shimo lile. Alikimbia bila tahadhari huku akisukumwa na hofu ambayo iliyokuwa imetanda akilini mwake. Alikimbia hadi alipofika mwisho wa shimo. Juu yake akaona pana mizizi mikubwa sana. Akajishikiza hapo, kisha akatokea kwa juu. Akajikuta ndani ya kijiji cha Nzena kwa mara nyingine tena. Maiti zilikuwa kila mahali. Aliona utofauti mkubwa sana na alipotoka. Aliona kabisa kuna utofauti wa mahali alipotoka na mahali alipo kwa wakati ule. Alihisi alikuwa amerudi kuzimu. Sauti za ajabu zilikuwa zimetawala katika kijiji cha Nzena. Akiwa hapo alisikia sauti ya mtoto mchanga kwa mbali. Alijikuta akiwa na shauku ya kuifuata hiyo sauti ili aweze kumuona huyo mtoto.
Taratibu alianza safari ya kuifuata sauti hiyo ambayo ilisikika mita kadhaa kutoka mahali alipokuwa. Alitembea taratibu na kwa tahadhari kubwa sana hadi alipofika eneo hilo hakuyaamini macho yake. Sauti aliyokuwa akisikia haikutoka kwa mtoto bali ilikuwa imetoka kwa mwanaume mmoja aliyetapakaa damu. Alimwonyesha Zahoro tabasamu la kuashiria kuwa alikuwa amemnasa kwenye mtego wake. Mwanaume huyo alikuwa ameshikilia upanga mkononi mwake. Alikuwa akimtazama Zahoro kwa jicho la roho mbaya sana. Alikuwa tumbo wazi. Zahoro sasa alianza kurudi nyuma huku akijihadhari sana na hatari ya mwanaume huyo wa ajabu. Basi yule mwanaume akaanza sasa kumfukuza Zahoro kwa kasi za ajabu sana, akawa anamkimbiza. Alionekana wazi kuwa alikuwa na nguvu sana za kichawi zisizokuwa za kawaida. Alikuwa na kasi sana kuliko Zahoro. Zahoro bwana alikuwa yeye amezorota kwa njaa na kiu. Kijana Zahoro alijitahidi sana kukimbia kwa kasi ili aokoe maisha yake. Kila alipogeuka aliziona hatua za yule mwanaume aliyetapakaa damu huku upanga wake ukiwa mkono wa kulia tayari kumshambulia pindi tu atakapomnasa. Ulikuwa ni mtihani mzito sana kwa kijana Zahoro kwa wakati mwingine. Bahati mbaya akajikwaa kwenye kisiki na kuanguka chini. Hakuweza kunyanyuka kwa haraka. Alikuwa chini akigaragara kwa maumivu makali mguu wake, hasa eneo la goti. Kufumba na kufumbua, alikuwa amekamatika na yule mwanaume. Mwanaume huyo alikuwa akikoroma mithili ya simba dume. Zahoro alikuwa akitetemeka mwili mzima. Aliona pumzi ya maisha yake ikikatishwa na mwanaume huyo wa ajabu. Mwanaume wa ajabu sana aliyekuwa akicheza cheza kwa madaha huku akionyesha kufurahi kumkamata Zahoro. Zahoro alianza sasa kujiburuza kwa kutumia makalio yake, lakini haikumsaidia kufika mbali ili aweze kujiokoa. Macho yalimtoka Zahoro. Wakati huu akiushuhudia upanga wenye damu ukishuka kuelekea mwilini mwake. Alifumba macho asiweze kushuhudia mateso yake ambayo anaweza kuyapata kwa wakati ule. Damu nzito ikamrukia Zahoro pale usoni. Alihisi pumzi zake zikikatika. Lakini alijishangaa kujihisi si mwenye maumivu ya upanga isipokuwa tu ni damu pekee iliyokuwa imemrukia usoni. Akapata hamu ya kufumbua macho yake. Akakutana na sura ya mwanamke akiwa amesimama mbele yake. Mwanamke huyo alikuwa amevalia suruali na t-shirt ya blue na chini alikuwa amevalia kiatu aina ya buti nyeusi. Mkononi alikuwa ameshika upanga. Zahoro alistaajabu sana kwa msaada aliyokuwa ameupata. Ulikuwa ni msaada ambao alikuwa hajautarajia kabisa. Kando palikuwa na mwili wa yule mwanaume wa ajabu akivuja damu pembeni. Midomo ya Zahoro ikatamani kumuuliza maswali mengi, lakini yule mwanamke wa makamo aliyekuwa amemzidi kidogo umri Zahoro akampa mkono ili kumnyanyua Zahoro. Japo kwa kusita, lakini Zahoro aliutoa mkono wake akampatia mwanamke huyo, kisha akainuliwa juu.
Naitwa Ana. Mimi ni mwokozi. Nimekuja kukuokoa hapa, alisema mwanamke huyo kwa kujiamini sana. Upanga wake bado ulikuwa ukitiririka damu. Zahoro aliuangalia upanga kisha akamjibu kwa hofu. Naitwa Zahoro. Nakufahamu Zahoro. Wewe ndiye jibu la laana hii. Uliona kabla haijaingia, pia utaiona ikiondoka. Huwezi kunielewa kwa sasa, lakini nitakuelezea zaidi. Nifuate, alisema mwanamke huyo. Bado aliacha maswali mengi sana kichwani mwa Zahoro. Taratibu Zahoro sasa alianza kutembea kwa kuchechemea kutokana na majeraha ya mguu ambayo aliyokuwa ameyapata. Alitembea kidogo kisha alianguka tena kutokana na kizunguzungu ambacho kilichokuwa kimesababishwa na njaa kali na kiu. Zahoro alikuwa kwenye wakati ambao kichwa chake giza liingiapo, mzimu wa Bibi Lugumi huacha kufanya kazi ya mauaji. Kijiji cha Nzena kilikuwa kimeharibiwa sana. Kila mahali ulionekana moshi ukifuka. Sauti za kutisha, bundi walikuwa wakilia usiku huo. Ndani ya pango moja, Zahoro alikuwa amelala juu ya jiwe. Jasho jingi sana lilikuwa likimtoka Zahoro. Kando yake alikuwepo Ana pamoja na Upendo. Naam, yule Upendo aliyepotea machoni mwa Zahoro wakati ule alikuwa mikononi mwa mwanamke huyo wasiyemfahamu aliyekuwa anajiita yeye kwamba ni mkombozi. Usingizi mzito ulikuwa kichwani kwa Zahoro. Ndoto ya kutisha ilianza kupita taratibu mithili ya picha mjongeo. Ndoto hiyo ilimfanya Zahoro sasa kuhangaika sana. Ana akamwambia Upendo kama atakumbuka anachokiota atatoa jibu la namna ya kuondoka hapa salama, alisema wakati huo akiwa anamwangalia sana Zahoro. Wakati huo kibatari kilikuwa kinawaka huku kikiwa kinasombwa sombwa sasa na upepo wa hapa na pale. Jasho jingi liliendelea kumvuja Zahoro. Kisha ndoto yake ilianza kama filamu ya kutisha sana. Ndoto ya Zahoro ilikuwa kama ifuatavyo. Zahoro alianza kuona msitu wa kutisha sana uliokuwa umefungamana na barafu kali lililokuwa limeganda na kufanya msitu kuwa na rangi nyeupe. Hali hiyo iliashiria kuwa pasingelikuwa na kiumbe kilicho hai kutokana na baridi kali katika eneo lile. Katika hali isiyo ya kawaida, alianza kuwaona watoto wawili wa miaka 8. Mtoto mmoja alikuwa msichana na mwingine ni mvulana. Watoto hao walivalia mavazi ya thamani mfano wa watoto wa kifalme. Mtoto mmoja akasimama kisha akamwambia mwenzake, "Tucheze mchezo wa kujificha kwenye barafu." Aliyesema alikuwa ni msichana. Yule mvulana akakubali haraka sana, kisha akamwambia yule msichana, "Utajificha kisha mimi nitakutafuta. Nikikuona na kuua." Alisema akiwa anatabasamu. Kisha yule wa kike akakubali haraka sana kwamba akionwa basi atauawa na yule mtoto wa kiume. Eneo hilo lilikuwa lenye baridi kali sana, lakini watoto hao wala hawakutetemeka kwa baridi. Siku zilienda, majira yaliondoka, watoto hao wawili waliendelea kutafutana hadi walipofikisha umri wa ujana. Bado walikuwa msituni, walikuwa pale pale msituni na bado walikuwa wanatafutana wakiwa bado hawajaonana.
Kila mmoja hakuweza kuiona njia ya kurejea nyumbani. Upanga wa mwanaume ulianza sasa kupata kutu, kisha kwa hasira aliamua kujichinja mwenyewe kutokana na kushindwa kumpata yule wa kike. Kijana wa kiume wakati anatapatapa pale chini ndipo sura yake halisi ilipoonekana. Alikuwa ni Zahoro. Alipojichinja tu, yule wa kike alitokea kisha akamwambia Zahoro, "Nilipaswa kufa ili utoke hapa msituni urudi nyumbani. Umekosea sana. Unasikia? Nilipaswa kufa ili utoke hapa msituni urudi nyumbani. Umekosea sana." Kauli hii ilikuwa inajirudia sana, tena kwa sauti ya juu sana. Kadiri yule mwanamke alivyokuwa anarudia kauli hii, ndipo sura yake halisi ilipokuwa inaonekana. Alikuwa ni Upendo. Pale pale Zahoro akashtuka kutoka katika usingizi mzito. Hewa ilikuwa nzito sana kwake, akajikuta akikaa kwa pale akiwa anakaa kwa lazima ili aivute ile hewa. Kuamka kwake kulileta hitimisho la ndoto ile. Macho yalimtoka, akavuta hewa nzito. Ilikuwa ni hewa ya lazima ili kurudisha uhai wake. Akajikuta akihema haraka haraka huku akiangaza huku na kule. Alimuona Ana kisha alimuona Upendo pia. Alishusha pumzi huku taratibu hali yake ikianza kukaa sawa. Kitu cha kwanza alipewa chakula ili amalize njaa yake kwanza. Alifakamia chakula bila kuuliza swali lolote lile, kwani alikuwa na njaa isiyomithirika. Zahoro alikula chakula kwa kasi kubwa sana. Alipomaliza kula, alishushia na maji mengi hadi akapaliwa. Kisha sasa akamtazama Upendo. Ikabidi sasa aanze kumuuliza Upendo. Akamuuliza, ulipotelea wapi Upendo? Nilijua umeshakufa ujue. Upendo alionyesha tabasamu huku chozi likimtoka. Akatikisa kichwa chake kuashiria kuwa alipitia magumu. Chozi lilimbubujika Upendo, kisha Ana akamwambia Zahoro, nilimwokoa kutoka kwenye kifo kama nilivyofanya kwako. Hamko peke yenu hapa. Mpo watu 6 mliosalia kijiji kizima. Alisema Ana maneno hayo mara watu wengine walifika hapo. Bahati nzuri kati yao mmoja alikuwa ni rafiki wa Zahoro. Alimlaki kwa furaha sana kisha alimtazama juu hadi chini akiwa na furaha sana. Hakuamini kama angelisalia. Yaani hakuamini kabisa kama angesalia mtu mwingine yeyote kuwa mtu mzima pale kutokana na uharibifu mkubwa uliokuwa umetokea pale katika kijiji. Zahoro akamkumbatia rafiki yake ambaye aliyekuwa anaitwa Yasini. Walifurahi sana kwa kweli. Sasa kijiji cha Nzena kilichokuwa na wakazi zaidi ya 1000 walikuwa wamebakia 6 tu, na Ana ambaye hajulikani ni mtu kutoka wapi. Mzimu wa Bibi Lugumi ulikiangamiza kijiji chote kabisa. Ardhi nzuri ambayo iliyokuwa inapendwa na kusifiwa iligeuka kuwa kuzimu ndani ya muda mfupi sana. Giza nene lilikifunika kijiji kizima. Ni nyakati za usiku pekee ambazo mzimu wa Bibi Lugumi ulikuwa hauwezi kufanya mauaji. Ndani ya pango palikuwa kimya sana. Hapakusikika sauti ya mtu kuzungumza chochote kile. Zahoro alikuwa machoni pa Ana kila dakika, alikuwa akimtazama sana kana kwamba alikuwa akimchunguza. Sasa alipogeuza shingo yake, akapeleka macho kwa Upendo, akamwona akiwa anasinzia. Alizungusha tena macho yake kwa watu wengine ambao walikuwepo pale, aligundua pia walikuwa wakisinzia. Kisha aliendelea kumtazama Zahoro ambaye alionekana hana hata lepe la usingizi. Alikuwa kimya akionekana ni mwenye mawazo mengi sana. Basi taratibu Ana alinyanyuka kisha alisogea mahali ambapo alipokuwa amekaa Zahoro pale. Nifuate.
Nataka kuzungumza na wewe, alisema mwanadada huyu Ana, kisha alipiga hatua zake akazama kwenye moja ya njia. Zahoro naye akanyanyuka na kumfuata Ana asijue mahali ambako alikuwa akielekea. Alijikuta akitokea juu kabisa ya mlima. Alikuwa akikitazama kijiji kwa uzuri, japo palikuwa giza, lakini baadhi ya maeneo yalikuwa yakiwaka moto na kufuka moshi mkubwa vibaya mno. Mbele yake alikuwa amesimama Ana akiwa anatazama taswira ya kile kijiji. Sasa Zahoro akasimama ubavuni mwa Ana huku naye akisindikiza macho yake mbele. Nilifika nje ya kijiji kupitia njia moja, alisema maneno hayo Zahoro kwa sauti ya utaratibu kabisa. Ana alimeza funda la mate, lakini hakuonekana kushtuka kabisa. Wewe ndiye ufunguo wa sote kutoka salama hapa. Kivipi? Ndiyo. Wewe ndiwe ufunguo wa sote kutoka salama hapa, Zahoro, aliongea Ana kwa sauti ya utaratibu huku akipepesa macho yake. Halafu akageuka na kumtazama Zahoro kwa mara nyingine. Kuna ndoto umeiota Zahoro. Hiyo ndoto ni ufunguo wa kutoka hapa, aliendelea kuongea maneno hayo mwanadada huyu Ana. Sasa kumbe wakati wanazungumza, Upendo alikuwa akija taratibu. Wakati Ana na Zahoro wanatoka kule ndani, yeye alikuwa hajalala. Alihitaji kusikia ni kitu gani ambacho Zahoro na Ana walihitaji kuongea kwa siri. Akawa amejibana sasa mahali na kuanza kusikiliza. Kumbuka ulichokiota Zahoro. Huo ndio ufunguo pekee wa sisi kutoka hapa na kurejea kwenye dunia halisi, aliendelea kuongea mwanadada Ana. Sauti yake ilikuwa imejaa msisitizo wa hali ya juu sana. Zahoro alionekana kuzubaa tu. Lakini wewe ni nani na umetokea wapi? Aliuliza tena Zahoro, kisha alisogea nyuma kidogo huku akimkazia macho mwanadada huyu Ana. Sikia Zahoro, mimi hapa ni mwokozi. Sasa kama wewe ni mwokozi, kwa nini usituokoe badala yake unasema kwamba sijui ndoto ndoto. Yaani unazungumza habari ya ndoto na wakati wewe ni mwokozi, kwa nini usituokoe? Tatizo lako haujui upo wapi. Hapa ni kuzimu Zahoro. Mimi mmenikuta huku, nimekaa kwa zaidi ya miaka 30 nikisubiria sababu ya kurudi duniani kuishi kama binadamu wengine. Na ili sisi tuweze tutoke hapa, ni lazima kuna mtu abakie huku. Niambie, umeota kuhusu nini? Aliuliza tena mwanadada Ana. Akamfanya sasa Zahoro afikiri na awaze mara mbili mbili kama alipaswa kumwamini Ana au la. Akakuna kichwa chake hivi, akakikuna tena kama ishara ya kutafakari, kisha akajiambia kuwa kama kusimulia alichokiota kutawafanya kurejea duniani, basi atamsimulia. Taratibu akaanza kuongea akasema, nimeota kuhusu watoto wawili, lakini wenye sura yangu na ya Upendo. Watoto hao walikuwa wako msituni wakicheza mchezo wa kujificha, alisema. Alipozungumza maneno hayo, kisha alisita kidogo, akageuka nyuma kule alikojibana Upendo. Haraka Upendo akajificha. Zahoro hakufanikiwa kuona chochote. Pengine alihisi uwepo wa mtu, kisha aliendelea tu kuongea. Akasema, mtoto wa kiume akaahidi kumuua yule wa kike endapo atampata. Ahadi yake ilichukua miaka mingi bila mafanikio ya kumuona wa kike. Waliendelea kutafutana bila kurudi nyumbani kwao kwa miaka kenda hadi wakawa wakubwa hivi.
Sasa yule mwanaume akaona ni bora ajiue kwa kushindwa kutekeleza ahadi yake kwa kuwa hakufanikiwa kuona njia ya kutokea. Akaamua tu ajiue. Ehe, ikawaje sasa? Alijichinja kwa kutumia upanga. Akiwa chini ndipo yule mwanamke akatokea na kumlaumu sana akimwambia kuwa hakupaswa kujiua, badala yake alipaswa kumuua wa kike ili apate njia ya kuondoka msituni. Macho yakamtoka Ana kisha tabasamu likajaa usoni pake. Akaangaza huku na kule, akamwambia Zahoro, tafsiri ya ndoto yako ni kwamba ili tutoke hapa unapaswa kumtoa kafara Upendo. Alisema maneno hayo ambayo yaliyomshtua sana Zahoro. Akamtazama Ana akamuuliza, una akili wewe? Una akili sawa sawa kweli? Aliuliza kwa hamaki Zahoro kama mtu ambaye aliyepandwa na shetani wa ghafla. Mazungumzo yao yalimuumiza sana Upendo. Alipokuwa amejificha alitokwa na chozi. Alinyong'onyea sana mwili wake pamoja na akili yake vile vile. Alihisi kuumia sana kihisia, lakini yeye ndiye njia ya wengine kuwa salama. Kilio cha chini chini sasa kilikuwa kinamtoka Upendo akiwa amejificha. Aliendelea kusikiliza. Nilisubiria wakati kama huu Zahoro. Ni lazima utende kwa kufuata ndoto yako. Hauwezi kuangamiza walio wengi kwa ajili ya kumnusuru mmoja. Upendo hatokufa, bali ataishi huku kama nilivyoishi mimi huku nikiwa nasubiria niweze kurudi duniani. Sasa na yeye ataishi huku akisubiria wakati wake ufike akomboe wengine. Aliyasema maneno hayo Ana huku akiwa anamshika mkono Zahoro. Alizungumza kwa sauti huku akiwa anaomba sana kwamba aweze kusikilizwa na tafsiri yake ile iweze kueleweka na jambo hilo liweze kutendeka ili waweze kurudi duniani. Maneno hayo yalikuwa ni mwiba moyoni mwa Upendo. Aliamua kurudi ndani ya pango. Hakutaka kuendelea kuumiza moyo wake kwa kusikiliza kile ambacho Ana alikuwa akimwambia Zahoro. Taratibu kabisa kama mbwa aliyemwagiwa maji, alijilaza juu ya jiwe ndani ya pango huku akikitazama kibatari. Macho yake yalikuwa yakitiririka chozi. Nje, Zahoro sasa alikuwa njia panda. Kumwamini Ana ndio chaguo pekee, lakini kuondoa uhai wa Upendo haikuingia akilini mwake kabisa. Alikumbuka nyakati ngumu ambazo alizopita. Akakumbuka jinsi ambavyo alipita nyakati hizo akiwa pamoja na Upendo, jinsi walivyokutana na kuanza safari ya pamoja ya matumaini, jinsi ambavyo alivyomlinda mara kadhaa kutoka kwenye kifo. Alijikuta akichuchumaa tu, mkono mmoja akiwa ameshikilia mwamba wa jiwe la mlima, huku mkono mwingine akipikicha macho yake. Alihisi kuguswa begani, kisha aliambiwa na Ana, sitakulazimisha Zahoro, utachagua mwenyewe kama ni kuondoka au kubakia hapa kwa muda mrefu. Ukweli nimeshakueleza, utachagua wewe. Aliongea maneno hayo Ana, kisha aliondoka hapo na kurejea ndani ya pango. Alimwacha Zahoro akiwa anapitia mawimbi ya mawazo. Akajilaza juu ya jiwe huku akilitazama anga. Aliitumia mikono yake kama mto wa kulalia, huku moyo wake ukisema yote aliyoambiwa yalikuwa ni magumu sana kwake kuyatimiza. Asubuhi ilimkuta Zahoro akiwa bado juu ya jiwe amelala usingizi wa pono. Alikuwa sehemu ya wazi ambayo nguvu za ajabu za mizimu ya Bibi Lugumi zingeweza kumfuata hapo. Alikuwa amelala chali. Jua lilikuwa bado halijainuka vizuri. Lilikuwa bado halijapanda vizuri ili kuweza kumulika, pengine angeweza kushtuka.
Wakati huo Upendo alikuwa akimtazama Zahoro akiwa amejibana kwenye njia ya kuingilia pangoni. Upepo wa taratibu ulikuwa unaanza sasa, huku sauti ya mzimu wa Bibi Lugumi ikianza kusikika. Japo aliyasikia maneno yale ya usiku, yaani usiku ule uliopita, lakini alimwonea huruma sana Zahoro. Moyo wake ukamwambia akamwamshe. Mwili wake ulikuwa unazidi kusisimka kwa uoga, lakini miguu yake taratibu ilianza safari ya kunyata kumwelekea Zahoro. Mara akavutwa na kurudishwa nyuma, kisha akazibwa mdomo wake. Alipogeuka, alimwona Ana. Akapewa ishara ya kuwa kimya. Polepole Ana akasogea mbele huku akipiga mahesabu namna ya kumfikia Zahoro na kumwamsha hapo. Matawi ya miti yalianza sasa kucheza kutokana na upepo ule ambao uliokuwa unavuma katika eneo lile, huku sauti ikianza kuja karibu zaidi. Ana akachomoa upanga wake kisha akasogea taratibu kuelekea alipo Zahoro. Alipaswa kumlinda sababu ndiye njia pekee ya wao kutoka salama hapo. Sauti ilizidi kupaa huku upepo uliokuwa umebeba majani ukianza kumzonga Zahoro. Rabsha zile sasa zikawa zinamwamsha na kujikuta kwenye hali isiyoeleweka kabisa. Katikati ya upepo ule ambao ulikuwa wenye majani makavu, huku sauti ambayo asiyoweza kuisahau ikiendelea kusikika. Sauti ambayo ilikuwa inaendelea kumkumbusha kuwa anapaswa kutoisikia, lakini alikuwa kwenye taharuki nzito sana. Haraka Ana akakimbilia ili kumsaidia, lakini hali ilionyesha wazi kuwa alikuwa ameshachelewa. Hakuwa na uwezo wa kuzuia upepo wala kupambana nao. Ni yeye pekee ambaye hakuweza kudhurika na sauti ya kifo cha Bibi Lugumi. Chozi lilimtoka Ana akiangalia namna upepo mithili ya kimbunga ulivyozingira eneo ambalo Zahoro alikuwepo. Hata upepo pamoja na wale wengine, yaani wale ambao waliokuwemo pale, upepo ulikuwa pia na wao ulikuwa ukiwazunguka. Upepo ule ulikuwa unasumbua sana kiasi kwamba hata Upendo pamoja na wale wengine wanne ambao walikuwa pale nao walikuwa wakihuzunika sana na kushindwa kuzuia chozi lao. Mioyoni mwao waliamini pasingelikuwa na uhai kwa Zahoro kutokana na upepo ule mkali sana. Waliamini kabisa Zahoro ndio mwisho wake. Kisha ulianza kupungua taratibu hadi pale walipoweza kuona mwili wa Zahoro ukiwa chini. Haraka sasa wote walikimbilia hapo mahali ambapo alipokuwa Zahoro. Walijitahidi sana kumwamsha Zahoro, lakini alionekana wazi kuwa ulikuwa ni mwili mtupu usiokuwa na roho. Damu zilikuwa zikimtoka Zahoro kama ambavyo ilivyokuwa kawaida kwa vifo vingine vya watu pale katika kijiji chao. Hakuna ambaye hakuangusha kilio kumlilia Zahoro. Wote walilia kwa uchungu sana. Mtu pekee ambaye alilia zaidi alikuwa ni Ana, ambaye kwa mujibu wa simulizi yake yeye aliishi kuzimu kwa miaka mingi sana, zaidi ya 30, huku akisubiria sababu ya yeye kurejea duniani, lakini aliona ndoto zake zikiwa zimekufa rasmi. Mtu pekee anayeweza kuijua njia ya kutoka hapo ni Zahoro kupitia ile ndoto yake. Ghafla uso wa Upendo uliacha kuonyesha majonzi. Akafuta chozi lake huku akimtazama Ana ambaye aliyekuwa akijitahidi kumwamsha Zahoro. Ilionekana kuwa ni ngumu kwa Zahoro kurejea tena. Alikuwa tayari ameshakufa.
Upendo akamsogelea haraka Ana na kumchomoa upanga kwa Ana. Alichomoa ule upanga ambao aliokuwa nao Ana. Wote walishuka wasijue Upendo alikusudia nini. Upendo alianza sasa kurejea nyuma polepole, huku upanga akiwa ameuelekeza mbele, akiashiria kuwa asiwepo yeyote wa kumzuia, kwamba alichokikusudia alitaka kitimie. Unafanya nini wewe? Alihoji Ana kwa sauti iliyokuwa imechanganyikiwa sana, wakati huo chozi lake likiwa limeanza kutoka. Tafadhali usinizuie. Nimesikia kila kitu mlichokuwa mnazungumza na Zahoro jana usiku. Mimi ni kizuizi cha nyinyi kutoka salama hapa, alisema Upendo kwa sauti ambayo iliyokuwa imejaa kilio. Bado upanga ulikuwa thabiti mikononi mwake akiwa anazidi kusogea nyuma, akiuelekea ukingo wa mlima huo. Sasa Ana alikuwa wa kwanza kuona mahali ambapo Upendo alikuwa akielekea. Upendo, hakuna kitakachokubadilika kuanzia sasa. Huna sababu ya kufanya chochote kwa sababu tayari Zahoro ameshakufa, alisema kwa maumivu makali sana Ana, na taratibu sasa Upendo alianza kushusha upanga wake. Macho yake akayaelekeza kwa Zahoro aliyekuwa chini. Kisha akamtazama Ana akamwambia, ikiwa alijaribu kujiua baada ya kunikosa kwenye ile ndoto, basi naamini kifo changu ni salama yake. Yalikuwa ni maneno ya haraka ambayo yaliyokuwa yakifuatiwa na uamuzi wa kupeleka upanga shingoni pake, kisha damu ikaruka. Ukingo wa mlima ukamsomba Upendo na kumpeleka chini ya mlima. Hapana! Upendo, hapana! Alisema Ana kwa sauti ya juu, lakini mbele yake palikuwa patupu. Hapakuwa na Upendo. Haraka akakimbilia kwenye ukingo wa mlima na kuchungulia chini, akamwona Upendo akiwa amejipigiza kwenye mwamba huku damu nyingi zikiwa zinamtoka. Alilia sana Ana. Alikuwa amewapoteza watu wawili muhimu sana kwenye maisha yake. Ndio ufunguo pekee wa yeye kutoka katika kijiji kile. Majonzi yalitawala, wote walionekana kuifahamu hadithi hii, ikawafanya wavunjike mioyo yao kabisa. Walikaa chini huku machozi yakiwatoka. Lakini wakaisikia sauti ambayo iliyowastua sana ikiwauliza, kuna nini? Wote waligeuka, hawakuamini. Zahoro alikuwa amesimama akijipangusa damu, akionekana ni mtu ambaye aliondoka na kurejea akiwa hafahamu kilichokuwa kikimeendelea. Yasini alikuwa ni wa kwanza kumsogelea Zahoro huku chozi likimbubujika. Alimpapasa ili kuhakiki kama alikuwa mzima. Alipogundua kwamba alikuwa salama, alimkumbatia kwa hisia nzito sana. Pale pale Ana naye alifika. Naye sasa alipofika pale akamkumbatia Zahoro kwa hisia kali sana. Ilionekana kila kitu kilikuwa kimefika mwisho, lakini tumaini jipya likarejea ghafla. Hata Zahoro alilia kwa uchungu sana aliposimuliwa kile kilichokuwa kimetokea na kumfika Upendo. Alikuwa amejitoa sadaka ili yeye aishi. Wote walisimama wakikiangalia kile kijiji cha Nzena, namna ambavyo kilivyokuwa kinafuka moshi. Sauti ya Bibi Lugumi ilikuwa ikisikika ikiwaambia, hakuna atakayetoka akiwa hai. Hii ni ahadi yangu kwenu. Kifo chenu ni pumziko salama la masumbuko. Niliwalaani na vizazi vyenu vyote. Mnastahili kifo. Sauti hiyo ilisema huku wakati huo sasa ikiwa inazidi kupana kwenda mbali zaidi. Hapakuwa tena na tumaini la wao kuondoka salama tena, kwa sababu tayari Upendo ambao pia Ndiye alikuwa funguo alikuwa ameshafariki. Bado mambo yalikuwa ni mengi sana msikilizaji. Swali ni je, wataendelea kubaki katika kijiji cha kuzimu siku zote au ni nini kitaendelea? Watatumia muda gani kukaa kule ndipo warudi katika ulimwengu wa kawaida? Kwa hayo na mengine mengi, endelea kubaki na mimi ndani ya makala Simulizi. Mimi nikutakia kila laheri bwana katika sehemu hii ya pili. Sina jambo la ziada na kukumbusha tu kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo liko chini ya video hii ili uweze kupata simulizi hii mwanzo hadi mwisho. Bye bye, tukutane katika sehemu ya tatu.